Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Nilimuuliza Mungu siku moja, alikuwa maombi siku 40, tunaingiaje mbinguni? Mungu akanionyesha mtu wa kwanza ameingia kwa mbingu, ameinama chini, akatembea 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 makilomita, akaenda akakaa kule. Mtu wa pili akaja akiwa anarukaruka kidogo, lakini akatembea akakaa kule. Mtu wa tatu akaingia, akavalishwa mataji, watu wakaimba wote, wakafurahi, akakaa pale mbele. Mungu akaniambia chagua, unataka ipi? Nikauliza huyu mtu wa kwanza ni gani? Akaniambia huyu mtu ni mtu alikuwa ananijua, akakataa kuokoka. Akapata ajali, akajua anakufa. Akasema Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu niokoe. Ukishaokoka tu unaenda mbinguni. Lakini hautakaa pale wengine wanakaa, rafiki yangu. Utakaa, haiwezekani wewe umtumikie Mungu miaka 20, alafu jamaa amelewa, akapata ajali, akasema Yesu nisamehe, mwende mkae siti moja. Haiwezekani. Siti ni different. Akaniambia huyo wa pili alikuwa ananijua anakaa kanisani na hanitumiki. Huyu wa tatu alimtumikia. Wale wanavalishwa mataji, wanapali, wanakaa. Hata sahi president akija, kuna VIP, kuna VVIP, hata mbinguni ni hivyo. Haiwezekani. Mungu si mdhalimu. Wewe ulewe, ufanye kila kitu, ukatae kuokoka, unajua injili, upate ukimwi, alafu saa kufa useme Bwana Yesu Kristo nisamehe, alafu Yesu akusamehe. Mimi nimeteswa, nimehangaika, nimekufa, tutaenda mbingu moja. Mbinguni, lakini pahali ya kukaa tofauti.
Moja.
Mimi nitakaa karibu na kina Paulo, wewe utakaa na wengine kule wenzako.
Amen.
Hatuwezi kuwa. Mungu Bwana ni mwenye haki. He is a judge. He is a judge.
Very true.
Haiwezekani wewe unakesha ukiimba kwaya, unajitolea ukitumikia Mungu, na mwingine kanafanya tu vile anataka. Siku ya mwisho okoke, alafu mwende pale useme sasa mimi nilikula raha, lakini unaona tuko sote. Wataji 5 watakaa upande huu, wataji 4 watakaa huku, wataji 2 kule, wataji 1 mule. Wale watoaji toaji kanisani na wale wana kifafa, ninaitaga kifafa ya kiroho, mara wame backslide, mara wameamka, watakaa kule. Kuna wengine rafiki yangu unajua kuna pale naomba siku moja uende usome. Na naomba sana uende usome. Paulo alibebwa, Yohana alibebwa akapelekwa mbinguni kwa kitabu cha Ufunuo. Alipokuwa mbinguni akasema nikaona Jerusalem. Kwa hivyo alikuwa mbinguni lakini hakuwa Jerusalem. Asa nikaona Jerusalem mpya ikishuka.
Ndio tunasikianga the third heaven.
Mungu atusaidie. Sitaki kueleza, mimi si mwana theolojia sana, nina masters ya theology, lakini sipendi kueleza. Alikuwa mbinguni na akaona Jerusalem.
Wacha sababu wewe najua ni mhubiri na tukiamua kuhubiri nishai kusikiza. Wewe utatupeleka mpaka 24 hours.
Amina. Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Sasa ile ningetaka ndio tupate kukujua vizuri. Pale ambapo umetoka Somali, umeoa, umeshidanwa na ilifikaje ukatoka Somali juu?
Mara ya pili, ya kwanza nilitoka. Unakumbuka nikaja huko nikasoma.
Ya pili sasa.
Sasa ya pili nilihubiri kuanzia Hargeisa. Watu wakawa wanauawa. Nikaja Mogadishu. Nilikuwa karibu na Medina Hospital. Na vile tulikuwa tunahubiri ilikuwa maajabu. Watu 7 wameokoka na mahubiri yetu. Msomali?
Wakiokoka mnakuwa church ama mnafanya?
Wanakufata. Tunajua vile tunakutana. Mfano sasa, sijui kama unaweza kuelewa nikisema hivi alafu niseme hivi alafu niseme hivi, nimeongea. Maanake kanisa tutakutana kwa nyumba namba 2. Kanisa ni samaki. Umeona hiyo ni samaki? Ndio sisi samaki. Petro alitumo. So mimi naweza sana kwa haraka kukushinda. So zina namba.
Ati unafanya aje?
Tuseme mfano nikisema hivi, alafu niseme hivi. Unaona sasa, alafu niseme hivi. Maana yake ni kwamba kanisa tutakutana kwa mtu ambaye hafai. Yaani mtu ambaye hafai ni yule mchanga kiroho. Mtu mpya. Si unaona kidole kidogo?
Na nyumba namba 2.
Kule kwetu kuna street. So zinatajwa na street. Street namba 2. Nikifanya hivi ni kanisa.
Na mtasikika mkiomba mko.
Wapi? Rafiki yangu, mimi ndo nafundisha. Mimi niko na kitu kama Polytechnic Somalia ambayo inafundisha watu kuranda mbao. So pale imeandikwa kuranda mbao. Ndo tunafundisha.
So nimenunuliwa na marafiki zangu vitu vya kuranda mbao ndo niko nazo pale. So mimi nakufundisha habari ya Yesu. Nikiambiwa serikali inaingia, tunageuza. Ninakwambia haya pima futi hapo, tunapima. Haya randa, tunaanza kuranda. Wakiondoka tunaendelea na injili yetu. Ndio maisha yanaenda hivyo.
Ngumu hiyo.
Na hakuna Biblia. Ni Biblia moja tunararua. Tunakata karatasi moja hivi. Ninakupa, unaweka huku kwa buibui ama kwa kanzu, unaenda kusoma chooni, unanirudishia, unachukua page nyingine. Huwezi tembea na Biblia, unachukua page baada ya page.
Oh God.
Saa hii ndo tumeanza kununua simu, tunawekea watu kwa simu, lakini simu bado ni risk, inaweza shikwa. Afadhali Biblia unaweza itupa pale yote ukaitupa. So sisi tunaruhusiwa kurarua Biblia kwa sababu ya kuwapatia watu moja baada ya moja. So nikakaa 7 years watu wakiteswa. Ndo nikaja huku tena.
Hawa wako wanakuua.
Ndo shida ya Somalia kwanza, watu wengi hawajajua family ina matter. Nimetoka kwa clan kubwa. Kwa hivyo huwezi jua clan yangu itareact aje. Pili, mimi ni hafidhul Quran. Ukiniua lazima pia uwe hafidhul Quran.
What does that mean?
Nimememorize the whole Quran kwa kichwa. Kama vile usome Biblia yote kwa kichwa. Mimi Quran yote iko kwa kichwa yangu. Hata uniamshe saa 7 usiku, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, na kusomea yote Yasin wal Quran al hakim innaka lamina al mursalin, tena vizuri.
So
So anafaa kuniua kisheria lazima pia yawe hafidhul Quran.
na hawapo wengi.
Si wengi. Wapo lakini si wengi. So wanataka ile nia saizi iko ni kwamba kwa kama miaka 5 kitambo wamejaribu kuniua imeshindikana, na ni Mungu aniokoa.
Sasa wewe waezi taka kukumaliza.
Lakini nia saizi wakiniua nitakuwa nimekufa kama shahidi kwa sababu ya Yesu. The easiest way ni kunifanya nikuwe mwenda wazimu. Alafu atasema Mungu wake amemwacha.
Kivipi?
Waniharibu tu psychologically.
Kiuchawi.
Si kiuchawi, kimateso, kama kuona watu wakichinjwa, wanashika Wakristo.
Kama vile hivyo walikuwa nakufanya.
Miaka 2 iliyopita walikuwa Markaz, wakashika Markaz. Ukisikia Markaz nimesema pale yote ni kanisa. Nimezoea haraka kwa Kisomali ni center. Wamechukua watoto wa Sunday school wadogo wa miaka 5, miaka 2, miaka 3 wakawachinja mbele yangu. Angalia makafiri. Ile memory paka leo iko ya mamangu alikatwa na msumeno, iko paka leo.
Wanaua.
Ya ule mwanamke wangu alipigwa kisu, iko. Sasa ile memory ni Mungu ananisaidia isini affect. Mungu ananisaidia isini affect.
Hiyo ni tosha.
Ni paka leo. Mimi huendaga counseling nini, lakini bado iko. Unapobaki usiku peke yako, ukabaki na blanketi bado uko na. For 7 years nimekaa Somalia nikihubiri Injili. Ndo nikatoka nikaanza huduma Mombasa. Nilipoanza Mombasa, wakati huo PPO leo ndo alikuwa akamuita watu wangu akisema mwambieni Adam hajatoke hapa juu Al-Shabaab wanataka kubomu kitu. Kitambo ile Al-Shabaab walikuwa na bomu kanisa. Ndo nikaenda Tanzania. Nimekaa Tanzania sasa karibu miaka 7, ni nchi nzuri sana. Imenilinda, nimepata kibali na serikali. Lakini sasa tena nimerudi. Nasikia Mungu ananihimiza kurudi kufikia watu wote, na mimi nafikiaga wa Somali. Hata hapa tuna underground church Isli. Mpaka leo iko. Ina Wasomali karibu 21 wameokoka. Na tunawalea, wengine wanakaa kwao lakini mtu hajui kama ameokoka, bado hawana nguvu. Tunawaacha wapate nguvu. Kwa sababu wewe saizi ukiokoka tunakuambia Bwana asifiwe, amina. Ukija kwa Yesu Mungu atakubariki. Ukija kwa Yesu utapata gari. Msomali atuambie hivyo. Tunamwambia unajua ukija kwa Yesu utauawa, uko tayari? Ujue kuja kwa Yesu utakosa chakula, uko tayari? Akikubali hizo sasa ndo tunamtayarisha, tunamtoa.
Yaani si injili ya prosperity, ni the true gospel.
Hakuna true gospel
You accept Christ.
vile alivyo. Akikubariki we shukuru Mungu. Lakini ujue sasa mimi nia ya kuokoka si kubarikiwa. Nia ya kuokoka ni kwenda mbinguni.
Nikuulize kama kwako injili yenye ni ya ukweli, the true gospel, unaweza idefine kama ni injili gani?
Nikwambie, na kama utaishika nitafurahi sana. Ish fi dunya kaannaka taishu abadan waabudullaha kaannaka tamutu ghadan. Ni kikwetu hiyo. Maana yake ndo theme yangu. Ishi duniani kama utaishi milele. Ukiwa unafanya kazi yako ya kawaida, fanya kama utakufa, lakini wakati wa ibada fanya kama utakufa kesho. Ikifika wakati wa Mungu, abudu kama kesho utakuwa hai. Ukienda dukani kwako, fanya kazi kama utaishi milele.
Lakini ikifika wakati wa Mungu, we angalia sasa, dadangu, niambie, saa hizi saa 12 mwadhini naadhiniwa, Waislamu wote wanaenda msikitini saa 7, saa 12, saa 1 maghrib, ile ishai wanaenda msikitini mara 5. Sisi hata mara moja revival hatuendi. Na tukienda mtu ako kanisani, tuna uwepo inashuka, simu inalia. Talalalala, nini? Makaa. Haya, natoka sasa. Anatoka kwa uwepo wa Mungu. Mimi nimekutana na marais watatu na wafalme wawili. Yaani ukikaa pale unafundishwa namna ya kukaa. Mtu anatoka kwa uwepo wa Mungu hata ogopi. Anaenda kuuza makaa, makaa. Yaani sisi ili Mungu tumemchukulia simple, tukiweza kubadilisha tuongeze imani yetu, revival itakuja
So si tuko na kasoro kwa commitment kwa Mungu.
kwa Mungu. Hiyo ndio imetushinda. We angalia saa hizi msikiti Nairobi mzima, hakuna msikiti imejengwa na zaidi ya watu watano. Kanisa tunachanga paka msumari, paka kiti moja, haya watu wanne, na una pesa.
Nikuulize juu wewe sasa umesomea kinini, umesomea Korani. Ni nini hiyo inafanyanga mtu asikie nitajenga hii msikiti yote peke yangu?
Kile ambacho kinafanya ni kujijua. Ukishajijua ni basi. Kujijua aje? Ya kwamba hii dunia tunaishi kwa muda mfupi, huko mbele ndo tunaenda kukutana na mwenye aliyekupa hii dunia, na utamwambia nini? Utamwambia nini? Mimi miaka 2 iliyopita nilikuwa nahubiria Mkikuyu mmoja anafanya biashara Somalia, anauza spare part ya gari. Nikamwambia mzee, okoka. Akaniambia unajua sasa nikiokoka hawa Somali wenu watakataa kununua vitu kwangu. Na kweli kwetu ukiokoka hawakuuzii wala hawanunui. Sisi hatununui chochote Somalia, tumeokoka, hawatuuzii, wanaita haramu. Nikamwambia kwa hivyo utakuokoka kwa sababu ya hii duka eh. Nikatoka nikakutana na mtoto wake. Mtoto wake rafiki yangu anaitwa Kim, lakini amezaliwa Somalia, amekulia pale, anakula miraa. Akaja akaniambia, Adam Haj, unajua babu yangu ni Mkenya. Nikamwambia najua, alikuwa anakula miraa. Akaniambia nipatie $10, kwetu tunatumia dola, nipe $10. Nikamwambia wewe, mimi nimefukuzwa kwetu, nimeokoka, wewe uko kwenu, si hata angalau uende umwambie babako hata akupe $100 unipe 50. Unajua vile aliniambia? Usijali Adam Haj, babangu akikufa kuja, yani hivi namgoja tu akufe, kuja nitakununulia masuti uende ukahubiri injili. Nikarudi kwa babake nikamwambia kitu unatafuta ishapigiwa budget. Kuna mtu anangoja ukufe, ishapigiwa budget. Na sisi tunang'ang'ana kutafuta kitu ishapigiwa budget. Kuna watu wanangoja tuondoke wachukue, na sisi ndo tunang'ang'ania. Si ati usiwaachie urithi, hata mimi nitaachia watoto wangu urithi, lakini focus kule mbele.
Juu wewe ni msomi wa Injili na umesoma mpaka Uislamu, ni tofauti gani, nini hiyo inakufanya wewe after kuishi kwa madrasa miaka mingi sana, ukasomea ile Uislamu, ukasomea kila, ukakuwa culture yako iko huko, ni nini ilifanya ni nini ilifanya wewe upende Kristo, umwamini na umuishie na uanze kusoma Biblia yenye hata huielewi? Hiyo uzito hizi vitu mbili, vitabu mbili ni gani?
Vitu mbili. Mimi kwanza ile kitu nashukuru Mungu, na si mimi peke yangu, tuna Wasomali kadhaa ambao Yesu aliwatokea. Mimi si Msomali wa kwanza kuokoka. Walipookoka kina Profesa Haile yule alikuwa Daystar University. Mimi ni Msomali wa kwanza kutoka hadharani na kusema nimeokoka. Wengine walikuwa wanajificha, lakini mimi ndio wa kwanza dunia mzima nilitoka na nikatangaza. Na kama unakumbuka tulikuwa NPC, Nairobi Pentecostal Church, radio yao wakaileta vurugu nyingi, kama unakumbuka, ilipigwa mabomu nini na nini, ilikuwa na shida Nairobi Pentecostal Church kwa sababu yangu nilikuwa pale siku hiyo. Mimi niliamua sitajificha, nitatoka. Ile kitu imefanya nimpende Yesu. Baada ya kunitokea nilikuwa na uhakika yeye ndiyo njia. Nilikuwa na hiyo uhakika. Unajua Muhammad aliambia watu wake nini? Hata ajui pale anaenda, Mungu ndo anajua.
Hivyo ndio Korani imesema.
Lakini Yesu anajua pale anaenda. Kwanza yeye ndo njia yenyewe. Ni kama sasa nikwambie njia inaenda Naivasha, si unafuata njia unaamini. Lakini kichochoro huwezi amini, utaniambia nenda pale mbele, uulize nenda pale mbele. Sasa mimi kwa dini nilikuwa ile nenda pale mbele ukiuliza mpaka ufike. Na hapa nimeona highway hii inaenda mpaka Naivasha. Utafata gani? Hii ya kwenda ukiuliza ama highway?
Ile ya highway.
Highway. Na kila pahali imeandikwa 20 km Naivasha, 10 km Naivasha, 15 km Naivasha. Ndio maana Biblia inasema miaka ya mwanadamu ni ngapi? 80. Sasa wewe unaendelea tu kupunguza kilomita, anza kuhesabu. Kama una miaka 40 kama mimi, ujue 40 kilomita uje ufike. Mimi naambiaga watu hivyo. So nina uhakika na hii kitu. Alafu nimeshawishika zaidi ya kushawishika ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu yangu. Hakuna mtu mwingine ameshawahi kujitolea kwa sababu ya mwingine.
Sasa kuna vile ninakuelewa kwamba umetoka kwa familia ambayo iko na pesa, inajielewa. Na pia mimi najua pale umeashiwa mali. Na pia hata nikikuangalia hivi we ni mtu umeshikashika pesa, umebarikiwa. Lakini ni sometimes tukiongea na wewe naonanga wewe pale pa pesa ushikiri sana, hauna ile ya haikubebi sana.
Sana.
Na tukiangalia hizi nyenzi tunaishi, unakuta wahubiri wengi, Wakristo wengi wanahubiri tu mahubiri ya pesa, pesa, pesa. Hii shida inatokea wapi? Na tunaweza achana aje na hii mambo ya kuhubiri injili nusu nusu?
Kwanza ni uelewe, ujielewe wewe mwenyewe. Wacha nikupatie mfano, niko na pesa hapa. Hii ni nini?
Ni 500 shillings.
Umekosea. Hii ni karatasi wamepaka rangi wakaandika 500. So wewe unaona 500 shilling. Mimi naona karatasi imepakwa rangi ikaandikwa 500. Ni karatasi tu ikasikutia blood pressure. Ni karatasi kamepakwa rangi kakaandikwa 500. Sasa mara nyingi sisi tumefikiria jawabu ya pesa ni pesa. Jawabu ya pesa si pesa. Jawabu ya pesa ni Mungu. Seek ye first the kingdom of God. Zingine utaongezewa. Nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri. Upewe nafasi mbili, chagua moja. Uambiwe leo uende Barclays Bank. Barclays Bank, ulale pale ndani. Nafasi ya pili, uende State House, ulale kule ndani. Utaenda wapi?
KCB.
Probably State House. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa Barclays na huna loka za kufungua. Na uko kwa pesa na huna loka ya kufungua. Lakini ukiambiwa uende ulale State House, ujue uko na Kenyatta.
Uko na connection.
Anaweza asikupe pesa lakini akakwambia tengeneza hii barabara. Umeelewa eh? Yaani pale uko na mwenyewe.
Umepata pesa.
Lakini unaweza kuwa kwa loka na pesa, ukang'ang'ana na maloka na pesa, ukavunja ukakuta uko na 200. So watu wengi wanang'ang'ana na pesa, hawajui kung'ang'ana na mwenye pesa. Ukashinda naye ndo faida zaidi. Sasa mimi utalala bank, una pin namba ya kufungua maloka?
Kuliko kulala bank.
Huna. Haya, banki kujue na Uhuru akujue, ipi utaishi nao pesa muda mrefu? Uhuru.
Sasa hivi ukaambiwa mzee wako obviously aliacha
Mali nyingi hata kwangu aliacha meli 4 kwa ufupi. Wacha nisikutajie vitu vingine.
na hujawahi weza kuendelea,
Aliweka sheria ya kwamba nikirudi Muislamu, na mimi sina mpango wa kurudi. Kwa hivyo nilimwambia tugawanya, sijui kama amegawanya ama la, hatujaonana. Si tunaacha urithi tukiwa hai.
hujawahi rudi.
Kwake sijawahi rudi. Kwetu nimerudi. Kwetu tunapeana urithi ukiwa hai, si umekufa.
Kwenu ni wapi na kwake ni wapi?
Wapi?
Kwake ni wapi na kwenu ni wapi?
Ninaposema nimerudi kwetu, maana yake ni wewe useme umerudi Kenya, lakini ukuenda mashambani. Umeshaelewa kama kwenu mashambani ni wapi? Tuseme Nyeri. Yaani umekuja Kenya lakini ukuenda Nyeri. So Somalia naendaga kwake, sijaenda. Ndo hiyo. Na sisi tunapeana urithi tukiwa, ndo ukuti wa Somalia mtu amekufa wanapigana juu urithi tunapeana tukiwa hai. Mimi nitapea watoto wangu nikiwa hai. Yaani hivi ile kitu ndogo glass glass washajua. The more inaongezeka the more naendelea kuwabadilishia hivyo. So hata nikikufa kila mtu anajua yake. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua yangu, lakini aliweka covet ya kwamba lazima niwe nimerudi Muislamu.
Wow, na huna
Na mimi nikasema sina haya sisa. Wewe acha mimi nikwambie kitu. Babangu alikuwa na pesa, hakuwa na uhuru. Uhuru ana freedom.
freedom.
Mimi sina pesa lakini naenda nchi nitakayo. Mpaka naendaga na huko kuto na wakuta wamefungwa kwa refugee camp. Wanuza na wewe unazunguka zungukaje? Kunaambia ni Yesu. Yaani wana pesa kunishinda lakini hawana freedom.
Umeenda nchi ngapi?
Kwa sababu
Umeenda nchi ngapi? Umeenda nchi ngapi?
kama 9.
Kama sijakosea. 9. 9, 10.
Ukihubiri tu.
Kuhubiri tu zote. Tena na airport, si ile ya kujificha ukienda airport ile unapeana passport yako inagongwa muhuri, gala unaenda. Tena unaeskotiwa na polisi. Kama wakati nimeenda Kongo, jeshi mzima, hata South Africa, polisi ndo walikuwa wananisindikiza.
Unaweza count watu wangapi wameokoka chini ya mikono yako
Ya, mamilioni aise. Mamilioni. Ya. Crusade zangu ni kubwa. Na mimi nafanya crusade week in and week out, week in and week out. Kwa mwezi lazima niwe na crusade, na ni miaka 23.
pale Tanzania?
Tanzania na nchi zote ninazoenda. Hata kanisani kwenu nikija nitahubiri na nifanye crusade na watu waokoke. Crusade maana yake ni kumtangaza Yesu. Lazima altar call. Hata Facebook yangu lazima altar call. So ninakutana na watu wengi ambao wanasema wameokoka nini na nini. Ni vile sijaweka kanisa ya kuweka pale moja, lakini hata hapa Kenya kanisa ninayo Tanzania.
Hata Tanzania hujaweka kanisa? Na uko na mipango ya kuendelea na kuweka kanisa pengine nchi zingine?
Ninayo kwa sababu moja tu, ulezi. Ulezi. Nina vision ya kulea watu kwa haya maneno ninayoongea. Hiyo ndio inanisukuma. Mimi si mtu wa kuweka kanisa, napenda kazi ya uinjilisti, napenda kuzunguka. Lakini sasa the more ninazeeka na the more ninakuwa ninaona hiyo hitaji. Ninaona hiyo hitaji ya kwamba mtu anaenda kanisani kwa sababu apone, anaenda kanisani kwa sababu apate shilingi 200, lakini natamani mtu aje kanisani kwa sababu anampenda Yesu Kristo.
Wow, na tumekukaribisha Kenya.
Asante.
Sisi tunapenda wahubiri, tuendelee kuhubiri.
Amina. Mungu akubariki sana. Asante.
Sasa nitakuuliza tu swali somehow personal, na si personal juu ulikuwa umetuambia kwamba ulioa bibi yako akateswa na akauliwa. Sasa hivi tunaongea ulisha after kukuja Kenya ulioa?
Lakini complicated tu. Hiyo tutaongea mara nyingine ikiisha.
Hutaki kuongelelea hapa.
Lakini na watoto wanne, wasichana wawili adopted na vijana wawili wangu binafsi.
Umeadapt watoto?
Wawili wasichana.
Wow, that's so good. Nini kumeinspire wewe kuadapt watoto?
Powerful. Kwa sababu Kenya ilini adopt nikiwa na shida na wakanikubali.
Au watoto ni wa nani?
Ni watu tu.
Yaani they are Kenyans.
They are Kenyans.
Wow. Thank you for that.
So sitaki kutaja kwa sababu najua wataangalia hii. Nitaweka kwa Facebook yangu, but they know they are adopted. They know they are adopted.
They know, eh?
Yeah, they know.
Wow.
Yeah. Yeah, no, so tena kama watoto wangu wa kwanza.
Unawasomesha.
Hata unajua mimi ni baba yao, nimewambia juzi juzi nimeadopt. Juzi juzi tu.
Hukuwahi waambia?
Siku hiyo ambia najua mimi ndio baba.
Walireact aje?
Ilibidi kwanza niwapitishie counseling pole pole waelewe. Sikutaka mtu mwingine awaambie kabla yangu, nilitaka wasikie kutoka kwangu.
Wow, that is very good. Nao watoto wako na baba mzuri.
Sana. Na ninawapenda sana.
Na ni asante kwa
Na siku wataolewa nina zawadi yao kubwa sana. Si masufuria.
Ehe. Ni wasichana wawili.
Wote lazima watapata nyumba.
Okay. Na tunaomba Mungu awabariki.
Sana, sana naomba wapate wanaume wazuri ambao watawapenda.
Na ni asante kujua unatufundisha kwamba ni vizuri ku give back.
Yeah.
Eti kwamba Kenya ilikupokea.
Ilinipokea.
So na wewe you're giving back by kupokea mwingine hana nafasi ile nafasi.
Yeah, to Kenya.
Unampatia nafasi ingine ya kuendelea na maisha.
Na sio peke yake, huduma yetu nasomesha watoto kama 6 Kenya, alafu watoto kama 28 Tanzania.
Wow.
Kuna mmoja paka ako London, anasoma huko.
Wow.
Na najua ataangalia hii.
Sasa juu tuko karibu kumalizia, ningetaka sasa utusaidie kutuelezea mambo ya huduma pale Tanzania, kile kitu ungetaka tujue kuhusu huduma yako. Najua mtazamaji amekupenda, amesikia testimony yako na angetaka kukujua zaidi na pengine akufuatilie, au kama vile unasema unataka kulea na kumenta, angetaka pengine umlee, mmente, akujue na kupata wapi. At least give such details.
Kwa sahizi kwa sababu ya lockdown niko Kenya. Lakini kwangu ni Arusha na Mwanza. Nafanya huduma town mbili. Na kunipata kwa urahisi sana ni Facebook. Adam Hajj Mohamed. ADAM HAJJ, usiweke I double J peke yake. Then MOHAMMED, Adam Hajj Mohamed. Na utajua tu ni yangu kwa sababu ziko fake nyingi, lakini ile haina tick, lakini utajua tu ni yangu iko active. Kila jioni ninafanya revival na Facebook, kwa hivyo utaniona pale. Ndio njia rahisi ya kunipata. Lakini Arusha injili inaendelea, watoto wangu wameshika. Mimi nina tabia hata nikianza kanisa napenda kulea. Kusudi utaondoka tu, wacha wengine washike, kizazi kingine kiingie. Ndio hiyo.
Wow. At least tumejua mahali tunaweza kupata.
Amena.
Kuna tunaweza kupatia nafasi sasa upatiane neno la mwisho ama uhimize mtu ama yeah, something like that.
Asante sana. Kwanza napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hichi chenu. Mungu akibariki. Nimekifuatia kabla sijakuja hapa. Mna expose vitu vingi sana.
Yeah.
A lot of things. Nimeona baba sijui ametorokwa siku ya harusi yake ama sijui ni nini. Nimelearn a lot of things.
Wow, thank you.
Ile mnaposaidia kama mimi sasa nimetoa, sijashuhudia peke yake. Wale walio nje wamepona na mimi nimepona.
Ni kweli.
Ninapoongea kuna kitu inatoka. So ninapona. Kwa hivyo kabla hata sijashukuru, wacha niwashukuru nyinyi kwa kuniruhusu nitoe kile ambacho kiko katika moyo. Ninaamini nitatoka hapa nikiwa mwepesi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Amen.
Alafu ninapenda tu kuambia wale ambao wanatutazama, hii dunia tuishi vizuri, lakini tujue siku moja tutaiacha. Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen, and glory to God.
Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.